Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo, uliye ndani ya taifa hili la Tanzania na nje ya taifa hili. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo ni chanzo cha uharibifu mto Mara na upungufu wa maji katika vyanzo vyake. Chanzo cha uchafuzi mto Mara na upungufu wa maji katika vyanzo vyake, majibu yako ndani ya Biblia. Tuone uthibitisho huu katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 na ule mstari wa kwanza. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Hapa tunaona wapo malaika waliopewa maagizo wakamimine vitasa vya ghadhabu, maanake ghadhabu, hasira ya Mungu juu ya nchi. Hivi unavyoviona vinavyotokea katika bahari, katika mito na katika nchi kwa ujumla, ni malaika hawa waliotumwa kumimina vitasa vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Na leo ndugu mtazamaji, tunachokizungumzia ni habari ya namna ambavyo tunasikia mito inapochafuka na maji kugeuka kuwa damu, maji kuchafuka na samaki wengi kujikuta wanakufa na baadhi ya mito mingi kuwa na uvundo. Na hapa tunaona wapo watafiti mbalimbali wakiwa wanafuatilia jambo hili, lakini uthibitisho mzima wa swala hili na majibu yako ndani ya Biblia kama ifuatavyo. Ukiona katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 mlango wa kwanza, unaona nimezungumzia kwa habari ya malaika ambao wametumwa na Mungu wavimimine vitasa vya ghadhabu ya hasira ya Mungu juu ya nchi. Nitaingia katika ule mstari wa 3, Ufunuo 16 mstari wa 3. Anasema, na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vyote vyenye uhai katika bahari vinakufa kwa habari ya swala zima la malaika hao waliopewa maagizo na Mungu kumimina vitasa vya ghadhabu ya Mungu juu ya bahari na juu ya mito, na hiyo mito na bahari kuwa damu. Unaweza ukajiuliza sana swala hili, lakini hata nje ya nchi katika maeneo baadhi ya bahari na mito imegeuka kuwa damu na uchafuzi wa namna nyingi katika mito. Tunaendelea kuona katika hichi kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 6 ukiendelea kutupa majibu. Na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu. Tunaona namna gani ambavyo na chemchemi za maji zimekuwa damu, na hiyo mito nayo imegeuka na kujikuta ikiwa katika hali ya uchafuzi, na huku wakijiuliza uchafuzi huu unatokana na nini? Ni malaika hao waliopewa vitasa vya ghadhabu ya hasira ya Mungu wavimwage juu ya mito na chemichemi na bahari. Na sehemu ya bahari na mito na chemichemi tumeona ni jinsi gani uchafuzi, maji kugeuka na kuwa na rangi nyingine na sehemu nyingine baadhi ya taifa nje ya taifa hili zimekuwa damu, na taifa hili tunaona hali halisi ya uchafuzi wa maji kugeuka rangi. Tuangalie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, uthibitisho mwingine kwa habari ya uchafuzi wa mito, bahari juu ya swala zima la Mungu kuachilia malaika hawa kwa habari ya kumimina vitasa vya ghadhabu ya Mungu katika maeneo hayo kadha wa kadha, ili hali unaoisikia kwa habari ya uchafuzi na samaki kufa na uvundo, uthibitisho huko pia katika kitabu cha Kutoka. Ukisoma Kutoka 7 ule mstari wa 17 mpaka 21, nitasoma kama ilivyoandikwa. Anatuambia katika hichi kitabu, Bwana asema, katika jambo hili utajua kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga hayo maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyonayo mkononi mwangu, nao itageuzwa kuwa damu. Hivyo fimbo ya Bwana imepigwa katika mito, bahari na chemichemi za maji nje ya taifa hili na ndani, nje ya taifa hili na Nje ya taifa hili na ndani ya taifa hili. Mstari wa 18, na hao samaki walio mtoni, ukisoma Kutoka 7 mstari wa 18 anasema nao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, kama unavyosikia kwa habari ya uvundo unaotokea mto Mara na mito mingineyo katika maeneo kadha wa kadha katika taifa na nje ya taifa. Anasema nao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuanywa maji ya mto, na hao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Hivyo ndivyo tunavyoona huwezi kuweza kuingia katika mto Mara sasa na mito mingine ambayo imekumbana na hadha kama hiyo, ukaweza ukajikuta unaweza kunywa maji hayo. Mstari wa 19, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya maji ya Misri na juu ya mito yao, juu ya vijito vyao na juu ya maziwa ya maji yao na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili kuyageuza kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Hivyo tunaona yuko Musa aliyepewa maelekezo ya kunyoosha fimbo ili mito, vijito, maziwa, visiwa na vyote ambavyo vinafanana na hivyo vigeuzwe kuwa damu na vigeuzwe kuwa katika hali ya uchafuzi, kama mfano wa mto Mara ambao mmeusikia na mito mingine iliyoko nje ya taifa hili. Kadhalika tunaendelea kuona katika hichi kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 20 nasema Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akainua ile fimbo na kupiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hao maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Hivyo tunaona yalifanyika haya mbele ya Farao, na wako Farao ambao wako mpaka sasa ndani ya taifa na nje ya taifa, ambao uthibitisho huu unatokea na kufanyika, swala hili kufanyika, kugeuzwa maji yale ili naye ayaweze kuona kile ambacho kinatokea. Ule mstari wa 21, hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, wa Misri wasipate kunywa maji ya mtoni, na ile damu ilikuwa katika nchi yote ya Misri. Hivyo ndivyo tunavyoona watu wa Mara, namna ambavyo wamejikuta hawawezi kuyanywa yale maji, kwa maana mto unatoa uvundo, na wale ambao ni wavuvi wa samaki nao wamekumbana na adha ya kujikuta hawawezi tena kupata kitoweo kama ilivyokuwa hapo awali. Na tunahitimisha kwa kuona namna ambavyo pia maji yanaendelea kukauka katika vyanzo vyake. Tuone uthibitisho jinsi ambavyo maji yanavyokauka katika vyanzo vyake katika kile kitabu cha Isaya 19 na ule mstari wa 5 hadi wa 6. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Isaya 19:5 na ule mstari wa 6. Na maji ya bahari yatapunguka, na huo mto utakauka na kuwa pakavu. Ndivyo tunavyoona baadhi ya chemchemi, mito na bahari kuwepo na hali ya upungufu wa maji. Mstari wa 6, na vijito vya mto vitatoa uvundo. Ndivyo tunavyoona juu ya swala la uchafuzi au kugeuzwa kwa mito kuwa katika hali ya maji machafu au kuwa katika hali ya damu. Ndivyo tunavyoona viumbe waliomo kule wanakufa na hiyo mito inatoa uvundo. Na mifereji ya Misri itakuwa haina maji mengi. Tunaona namna gani ambavyo mifereji sasa, upungufu wa maji unavyoonekana katika mifereji, katika mito, katika maziwa na katika bahari. Itakauka na manyasi na mianzi itanyauka. Hicho ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ndicho ambacho kinatokea hivi sasa. Na ninahitimisha somo hili pia katika hichi kitabu hichi cha Isaya 19 mlango wa 8, na unatuambia, na wavuvi wataugua na wote wavuao kwa ndoana watahuzunika, nao watandao jarife juu ya maji watazimia, kulingana na hali halisi ambayo imeonekana mto Mara na katika maeneo mengine ya maziwa, mito na bahari ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili. Hivyo ndugu mtazamaji, wakati wanatafuta utafiti juu ya swala zima la uchafuzi unaoendelea na samaki kufa na uvundo, majibu yako ndani ya Biblia. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.